Part 2c, si ndio? First Corinthians chapter 14 verse 2. By the way, tuna heri, kuna vitu zingine ujue tusikae tu kama tuko gizani. Na waeleza ili msikae gizani, msikuwe na wasiwasi, kuweni na nguvu, kuweni na amani katika mioyo yenu kwamba God for Kenya. Amen. Sema shalom Kenya. Shalom Kenya. Shalom Kenya. Yes. Mtu anaweza kusema First Corinthians chapter 14, chapter 14 verse 2.
Nasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
KJV?
For he that speaketh in unknown tongue speaketh not unto men, but unto God.
So KJV wametumia jina ne, kuna temu hapo ambaye inaleta shida, anatumia demo unknown tongue, unknown tongue, unknown tongue. So ni kifumishi. Tunataka tuone hicho kifumishi cha unknown tongue. Watafsiri wa Kiswahili hawajatumia unknown tongue, lakini wa KJV wamekitumia. So kimetumika hiki kifumishi ambacho kimetumika kwenye Wakorintho wa kwanza 14:2. Waswahili ama kwa Kiswahili kimewachwa, hawajaweka kifumishi hicho cha unknown tongue. So Kiswahili kiko vizuri kwamba yeye anenaye kwa lugha. KJV kuna neno limeongezwa unknown tongue, yule ambaye ananena kwa lugha isiyojulikana, yani lugha isiyojulikana. Hebu nisomee verse 14. Verse 14 ya 1 Corinthians chapter 14.
Nasema, maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina nini? So, ona, unknown tongue anamaanisha lugha hii akili zangu hazielewi. Tuko pamoja? Nataka tuwe halati tafadhali, maana naenda kukusa tu kidogo alafu tutaomba. Ona, unknown tongue hajatumia kwa ubaya. Wafasiri hawa walikuwa in their mind kwamba hii lugha fahamu, akili ya mtu haifahamu, haielewi kitu. Ndio hiki tunaona verse 14. Hello. Nikiomba roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda, manake hasipati chochote, hasielewi. Pia kwa Kiswahili kiko sawa. Hili neno unknown kwa KJV ambalo limetumika limeongezwa ama liliingizwa na wafasiri wa KJV version. Kwenye Kiswahili haliko kabisa. So hili neno halikuweko katika maandiko ya asili. Hili neno halikuweko katika neno unknown, halikuweko katika maandiko ya asili. Hivyo Waswahili hawakukosea kwa kutolitumia. Waswahili hawakukosea kwa kutoliweka. So wafasiri wa KJV waliliweka hili neno kuonyesha kwamba hii lugha ufahamu wa kibinadamu huwezi elewa kabisa. Kwa nini waandishi wa KJV wametumia unknown tongue? Unknown walikuwa na maana kwamba hii lugha ufahamu wa kibinadamu huwezi ukaielewa. Hello. So hawajatumia kimakosa. Walitumia ni kama kufa, wanapanua mawazo. Waliweka kwa ajili ya, ni kama walikuwa na fasiri. Hello, si ndio? Unajua kuna Biblia zingine si za kupendelea sana kuzisoma kwa sababu zinakaa kama zinakupa fasiri, si ndio? Unajua Biblia kama inakupa fasiri, unaweza ukapotelea kwenye hiyo fasiri. Kuna haja kani nifanye study na Biblia inanionyesha fasiri. Yaani namna imeandikwa, imetranslatiwa, ona huko nitakuja kuelezea baadaye huko mbeleni.
Kuna Biblia imeandikwa, ona KJV version ilitolewa kwa lugha ya asili direct. Na kuna Biblia zingine zikiandikwa anakaa kama maandishi yale anakupa fasiri tayari. Sasa akikosea hiyo fasiri ukaenda nayo, maanake umeharibu ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu watu wengi wanapenda sana kutumia KJV version na Swahili Union version. Tuko pamoja? Wewe Matthew, tumekuwa tukisoma kina Habari Njema, kuna nyingine TKU, zilikuwa ukisoma ni kama inakueleza kabisa, si ndio? Kwanza TKU ilikuwa yaani kama wamesha translate. Sasa shida kama ni wafasiri. Sasa kama amekutranslatea na akakosea, wewe utaenda na huo ufunuo alafu utaangukia kwenye shimo lingine tofauti. Hallelujah. So hili neno wafasiri waliliweka kuonyesha kwamba lugha hii haifahamiki katika ufahamu wa kibinadamu. Ndio wakasema ni lugha isiyojulikana, unknown tongue. Ukiangalia maelezo kwa mstari wa pili, utaona anasema anenaye kwa lugha asemi na watu kabisa, si ndivyo? Hebu soma tena.
Anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye.
Hasemi na watu, bali husema na Mungu. So neno hakuna asikiaye ni hakuna afahamuye. So anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu. Manake watu hawana ufahamu ya unachokisema, lakini Mungu anakielewa. Tuko pamoja? Hello? Kwa sababu ya mstari huu wa pili, waliona sasa watumie kifumishi unknown. Yaani wafasiri wa KJV waliposoma mstari wa pili wa 1 Corinthians chapter 14 wakapata ufahamu, ndio waliongeza neno unknown kwa sababu tayari walielewa wanachokiongelea. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So hawajalitumia kimakosa, liko sawa, lakini pia kutolitumia si makosa. Tuko pamoja? Sio kwamba waliharibu, bali katika kufanya study, ni katika kufanya study waligundua kwamba tongues, akili za mwanadamu asielewi, ndio wakatumia unknown tongue, lugha isiyojulikana. Wapi? Kwenye ufahamu wa kibinadamu. Tuko pamoja? Iko kuonyesha so hiki kifumishi cha unknown kiko kuonyesha mtindo wa yani mtindo wa yani kifumishi hiki unknown kiko kuonyesha kwamba mtindo wa mawasiliano wa lugha ama tongues ama ndimi si kama lugha zingine. Hii ni tofauti. Hiki kifumishi cha unknown tongue, unknown, kiko kuonyesha kwamba mtindo wa mawasiliano wa ndimi ama lugha ama tongues ni tofauti na lugha zingine. Hello. So liko tofauti, linaonyesha utofauti na mawasiliano ya lugha zingine ambazo ni lugha zetu za kawaida. Ndimi ni mawasiliano ya kiroho. Ndimi ama lugha ama tongues ni mawasiliano ya kiroho. Ndimi ni mawasiliano ya kiroho. Kama ni hivyo, maswali ya msingi ya kujiuliza ni hii: je, ni nani aseme kwa lugha? Maana kama hii, ona, kama tongues ni mtindo wa mawasiliano, ni mawasiliano ya, yani ndimi. Tumesema ndimi ni nini? Ndimi ni mawasiliano ya kiroho. Na kama ni hivyo, kuna maswali ya kujiuliza. Kama basi, kama ni Mawasiliano ya kiroho. Unaponena kwa lugha, is a communication, spiritual communication. So ni nani ambaye anapaswa kusema kwa lugha? Si ndio? Ni kila mtu ama ni nani anapaswa kusema kwa lugha? Na lugha hii ama ndimi ina sound vipi? Maana kama hii ni lugha isiyojulikana kwenye ufahamu wa kibinadamu, so ina sound aje? Ni maswali ya kujiuliza katika study yetu. Maana wengine wakisikia mtu akiongea usemi huyu ana sound fake, utasikia huyu ana sound fake, yaani anatoa sauti iko fake, ama mwasema lugha yake ni fake. Watu wakianza kunena kwa lugha utasikia mtu anasema hapana, hizi ni lugha fake. Ni kwa sababu tu ile sound, si ndio? Wewe unajuaje ni fake? Kwani ilikuwa sound yake, si ndio? Kama ndimi ni mawasiliano ya kiroho, ni nani anapaswa kunena ndimi na hiyo ndimi ina sound yake? Maana inaonekana ndimi ni tofauti na lugha zingine za kawaida za kibinadamu. Tuko pamoja watu wa Mungu? So, swali lingine la kujiuliza ni nani audience au ni nani na kina nani wasikilizaji wa hii lugha? Who is the audience? Nani audience wa hii lugha? Wakati inanenwa, nani audience? Nani msikilizaji? Hiyo ni swali la kujiuliza. Maswali mengine tutayajibu mbele. Tutajibu maswali kama unaponena kwa lugha, nani unaongea na kina nani? Ni maswali tutajibu, si ndio? Wakati unanena kwa lugha wewe unanena na nani? Ni maswali. Ama nani anaelewa, ni nani anayeelewa hiyo lugha? Hiyo ni swali. Swali nimesema, swali la kujiuliza, nani audience? Wasikilizaji na kina nani? Ama msikilizaji wa lugha ni nani? Na ni nani anayeelewa hiyo lugha? Maana kufahamu mambo haya ni jambo la msingi. Haya maswali kuyatackle ndio mambo ya msingi katika study yetu. Haya, tuanze na swali la msingi kabisa. Je, ni nani anasema kwa lugha? Ama ni nani anayenena kwa lugha? Ama ni nani anapaswa kunena kwa lugha? Ndio swali la kwanza la kujibu. Ni nani anayepaswa? Nani anapaswa kusema kwa lugha? Watu wana maswali. Je, watu wote wanafaa wanene kwa lugha? Watu wana maswali kama haya. Sasa tutajibu hilo swali. Ni nani anapaswa kunena kwa lugha? Tuliona lugha ni kipawa kwa kila muamini. Kwenye Mark chapter 16, tulisoma verse 16 verse 17, tuliona kwamba lugha, ndimi ni kipawa kwa kila aaminiye. Na ni lugha ambayo inazungumzwa na muamini. Tuliona, niliwapitishia huko, Yesu ameshatangulia kusema kwamba ishara hizi zitaambatana wao wote na zitaambatana wao waaminio, watatoa pepo kwa jina langu na watasema kwa lugha mpya. So ni vizuri sana kuchimba kimaandiko na kuona ukweli huu, anayepaswa kunena kwa lugha. Hiyo ni swali rahisi, lakini tunahitaji kuwa na ushahidi wa maandiko kama vile tumefundishwa na mtumishi wa asubuhi. Maandiko haya, neno la Mungu litaleta ushawishi ndani mwetu, uwe na ushawishi. Hizi swala mtu anakuuliza nani anapaswa kunena kwa lugha, unasema ni muamini. Lakini je, una uthibitisho? Unaweza ukamshawishi kupitia maandiko ili ajue ni kweli, ni hakika muamini ndiye anapaswa kunena kwa lugha peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana unahitaji kushawishi mtu kiasi kwamba watu waje kusema mapepo pia inaongea hiyo lugha. Si ni kweli? Halo. Mchawi akiongea hiyo lugha alitoa na wapi na alijazwa na roho yupi? So mimi sitambui mchawi kunena kwa lugha. Natambua mwamini ambaye ameambiwa lugha ni ya kwake, ni asili yake. Haleluya. So ukija kuniambia hata wachawi wanasinena, mimi na wachawi sijui mlipatania wapi?
Na kila wananena ndimi sitakiita lugha kwa sababu hawana uthibitisho wa kukaliwa na Roho ndani yao. Si ndio? Yeah. Utakuja kunichanganya na maandiko aje. So ni vizuri kujimba kimaandiko na kuona ukweli huu, nani anayepaswa. So rudi kwenye Mark chapter 16 verse 17 kwa haraka dada. Hatuna muda hapa. Mark chapter 16, Marko 16 verse 17.
Mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana na waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Yesu anasema na ishara hizi zitaambatana na wote waaminio, watasema kwa lugha mpya. Kutoka katika andiko hili ni kwamba ndimi ni kwa ajili ya wote waaminio. Si hapo simekaa sawa? Tongues ni kwa ajili ya wote wafanyao nini? Waaminio. Kila anayeamini amepokea huo uwezo. Kila anayeamini amepokea package ya wokovu na inakuja na uwezo huo wote ndani yake wa kunena kwa lugha, wa kufasiri lugha. Huwezi pewa kipawa cha kunena kwa lugha ukanyimwa kipawa cha kufasiri lugha. Aliyekupa kipawa cha kunena kwa lugha alijua inahitaji kufasiriwa, akakuwekea ndani yako kipawa cha kufasiri the same same tongue. Jameni, kanisa, tunaelewana? Hello. When you speak in tongues, kumbuka kufasiri tongues kumewekwa ndani yangu, inahitaji kwenda zaidi na nifasiri nilichokisema kwa kanisa. Tuko pamoja? Mtu ambaye ameamini tu hivi anaweza kusema katika lugha. Ukiamini injili tu pap, tayari una uwezo wa kusema kwa lugha. Si jambo la kesho wala kesho nyingine, ama kungojea wakati wa Pentekoste. Sisi hatungojei wakati wa Pentekoste. Ushahidi wa Biblia unasema wote walioamini injili tu, wakiamini injili walikuwa wananena kwa lugha. Na kuna wale tunaona waliamini hata injili ilikuwa bado inahubiriwa, wakajaa Roho wakaanza kunena kwa lugha. Huu mtindo wa kusema unangojea kesho ndio unena kwa lugha ulitoa wapi? Ni mafundisho mapotofu. Ukisaliwa the time umesaliwa mara ya pili, punde tu umesaliwa mara ya pili, pap, unahitaji kuanza kunena kwa lugha mpya. Haleluya. Haleluya. Kila aliyeamini amekaliwa na Roho na huu uwezo ana huo uwezo katika Roho. Yaani kila mtu aliyeamini Injili amekaliwa na Roho Mtakatifu. Na ndani ya aliyeamini, roho ya muamini imekaliwa na uwezo ndani yake wa kunena kwa lugha na kufasiri lugha. Hallelujah. Praise the name of living God. Swali, anaposema ishara hizi zitaambatana na wote waaminio, je, waaminio katika nini? Anaposema na ishara hizi zote, hebu soma verse 17.
17 nasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Waaminio nini? Hiyo ndio swali. Ni waaminio katika nini? Ha? Sister Milly, waaminio katika nini? Nataka mtu atoe jibu. Ishara hizi zote zitaambatana wote waaminio. Watakuwa wanaamini katika nini? Sister Milly amesema wanaamini Yesu Kristo, mwingine wameamini Injili. Nataka kusema, ulio nataka kusema hicho, soma verse 15.
Naam, nataka kusema. Waaminio kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Yesu.
Hicho ndio nini?
Injili.
Basi. So umefafanua, huyu amesema Injili, wewe ukamfafanua Injili ndio nini? Sasa soma verse 15.
Verse 15 nasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili.
Mkaihubiri Injili. Na hiyo Injili ndio Sister Margaret anatuambia Injili inahusu nini? Kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo pamoja na kukaa kwake ama kutukuzwa kwake. Haleluya. Hiyo ndio Injili. Ukituma kuhubiri Injili, hubiri matukio ya mateso ya Kristo, kufa, kuzikwa na kufufuka siku ya tatu, Mchana alikaa kaburini usiku na mchana, akafufuka. Injili inahubiriwa leo. Alipofufuka hakukaa tu ati amefufuka akae na wanadamu. Alipofufuka anasema kwa kinywa chake, no, nimefufuka lakini bado sijapaa kwenda kwa Baba, nisubiri niende kwa Baba kwanza. Haleluya. So baada ya Yesu kufufuka ilikuwa ni lazima apae. Asipopaa hangekuja kwetu. Neno kupaa pale si kwenda juu. Kupaa pale ni kukaa ndani, ni kuingia. Haleluya. Alikuwa ngoja kwanza niende niingie, ngoja kwanza nipae, niende nikae, niketishwe pamoja na Baba. Ndio sasa msemo wa kusema alipo mimi na nyinyi muwe pale, manake kukaa kwa Yesu ndio kutuketisha pamoja na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndio kweli za Injili. Mimi nashangaa vile watu wanakataa hizi kweli, wanataka makorokoro tu. Kwa hiyo wanadamu ni tofauti. Hizi ndio kweli za Injili. Ukihubiria mtu hizi kweli za Injili hataki. Baadhi watu wana vichwa ngumu. Mimi yangu aliniambia wengine wanasema, God is not good all the time. Wakisema Mungu si mzuri kila wakati, wewe ndio mzuri. Unajua wakati ulikuwa mbaya angekufyeka wewe. Mimi by the way, siku zinakuja mbele, Mungu ananitumia by the way. Mbaya sana yani. Naona nikienda mbali. Huwa naona watu ambao nafanya nao kazi Kangemi kwa stage. Nimeshaiambia mtu mwingine. Saa hii mnaweza nidharau. Kuna siku sitafika utatafuta kunipata. Utakosa. Utakuwa tu ni view sasa. Unajua huyu jamaa tulikuwa tunafanya naye boda boda. Matthew, nisikize kwa makini. Kuna level Mungu akikuinua hata ruhusu utembee kama mtu wa kawaida. Mungu anajali sana ulinzi wako. Hata kuruhusu watu unapita pita tu kwa watu hivi kidogo uko huko kwa hoteli mkao wa chips unakula. Mungu anajali sana ulinzi. Maana ukifa mapema wewe unafikiria wakati Mungu amekuinua utapita pita mitaani watu wakuache wewe. Apita na wewe. Yesu anasema jihadharini na wanadamu. So kuna level inafika ndio mwanadamu akufikia. Si vibaya by the way, si vibaya mtumishi akiinuliwa, si vibaya kuwa na mikakati ya kumfikia. Maana mtu anaweza kuja tu hivi hivi na ameweka wapi huku bunduki. Unajua hata Elia alikuwa anaitwa Elia wakati wa yule mama, wakati huyo mama anatokea huko anaenda kumwambia mtoto amekufa, Elia hakujua mpaka mama alipofika. Unajua jamaa anaweza kuja na bunduki kakulima tu. Au unafikiria Mungu amekuinua sasa unaona kila kitu, unaweza kosa kukiona. So utaruhusu tu kila mtu, yaani kila mtu tu hata na machokora tu wanakuja, tunaenda ofisini kumuona mchungaji, tunaenda ofisini kumuona nabii. No, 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 no.
Hata Yesu mwenyewe.
Eh?
Hata Yesu mwenyewe.
Hata eh?
Kuna watu wanafunzi wake walikuwa wanazuia watu.
Yes.
Kulikuwa na protocol ya kuona Yesu.
Kunakuwa na protocol. So kuna vitu zingine baadhi tumekimbilia kusema hapana istahili nini. Inawezekana. Kuna level Mungu atakuinua Matthew. Wanakuona leo kukufikia. Wewe unafikiri hata mama yako kukufikia itakuwa tu hivi. Protocol. Ndio hata wakati Yesu Kristo, ona, wakati mama yake Yesu Kristo na maungu wa Yesu wamekuja kumuona, hakwenda direct. Mama yako amekuja. Maana kulikuwa na watu wamemzingira. Si kumfikia hivi hivi, mama yako amekuja na kutaka huko. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kututumia hiki kisasi mbaya sana yani. Si niseme vizuri ama mbaya. God is going to use us very powerful. Sasa tunadharauliwa. Mimi ni mdogo Kenya, sijulikani. Siku zinakuja. Hello. Siku zinakuja. We ni mdogo tu, hujulikani hata wajui kama uko Kenya. Siku zinakuja. Joshua, siku zinakuja hautastahimili kukaa kwenye nyumba huko. Hutastahimili kukaa kwenye penye unakaa. Itakubidi kwenda kukaa mahali ambapo panastahili. Si wewe utataka, ni Mungu atakulazimisha tu. Maana kuna vitu Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako vitakulazimisha kuondoka, hata kama umekatalia kwa hiyo nyumba, hata kama umekatalia kwenye hicho kijiji, umekatalia plot, unasema ung'oki, utang'oka tu. Kwambia utang'oka tu. Hadi Nasema huyu hapa ndio tumeridhika tu na mshahara tulionao. Hapa ndio tumetosheka. No, Baba atakutoa mwenyewe. Kuna kijana alikuja hapa kwa mkesha akasema tukiwa pale akasema mtu asitoe sweta, usitoe jacket. Wewe usitoe, kaa tu naye maana najua utakuwa naye, utatoa mwenyewe. Kuna siku zinakuja Joshua, yani si kwa nguvu zako, itakubidi. Si mmeshasema hapa. Kuna wakati mwingine unalazimika kutoenda mkao, uenda kukaa penye watu wanakaa wakinywa chai. Wengine wanasema wanaharibu hela. Lakini kiwango kinakulazimu kukaa pale. Si kwa kupenda kwako. Ni kwa sababu kuna kitu Baba amefanya. Baba ameleta change katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kuna kitu Mungu anatenda Kenya. Kuna hali ambayo Mungu anabadilisha Kenya. Haleluya. Kenya inasafishwa. Kenya for best. Kenya is best. I love Kenya. Kalenda ya Kenya nakwambia ndio beautiful kwa makalenda zote. Not kalenda, bendera. Bendera ya Kenya very very beautiful. Hata national anthem inaimbwa mpaka kwa mataifa mengine na wajui hata Kiswahili.
Na inahusisha hata Mungu ndani.
Na inahusisha hata Mungu ndani. Hapo nyinyi mnacheza na Kenya. God love Kenya. Kama kuna nchi Mungu anapenda, I say Kenya. Okay, nikisikia kwa mtu anasema Kenya itaisha, you are joking.
Mungu nguvu yetu.
Mungu nguvu yetu. Mnajua hata vijana waliimba national anthem. Hizi mabarabara vijana wameapa kwamba wanaenda kukaa. Mungu amesema hivi, anaenda kutembea kwenye barabara zetu za Kenya. Yeye mwenyewe anaenda kutembea pole pole. Pole pole. Vijana wakitolewa na mawe na mapanga wanasema Ruto must go, Ruto must go. Wanakutana na Mungu. Yaani mtakuwa mnashangaa nini kinawatuliza? Nini hiki kinawatuliza hawa vijana? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 So, maana yake tunaambiwa kwamba yeyote aminie ananena kwa lugha. Lugha ni ya kwetu. Maana yeye aminie, ananena kwa lugha. So watu anaamini nini? Katika Injili, katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hallelujah. Acts chapter 2. Acts chapter 2. So Injili ni ya Kristo. Wote waaminio katika Injili ya Kristo. Acts chapter 2, 1 mpaka 4.
Matendo ya Mitume 2 kuanzia 1. Hata ilipotimia siku ya Pentekosto, walikuwako wote mahali pamoja.
Ona, wote walikuwako mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Number 4. Nasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Wote wakafanya nini?
Wakajazwa Roho Mtakatifu.
Yes.
Kama Roho alivyowajalia kutamka.
So hiki kinatusaidia sana kujua ni nani anapaswa kunena kwa lugha. Maana the first siku ya kwanza lugha kunenwa duniani, walionena na kina nani? Hawa wote ambao walikuwa wamekaa pamoja, walikuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, walikuwa 120, mamake Yesu Kristo akiwa miongoni mwao. Wote 120 wanafunzi wa Yesu. Hata mamake Yesu alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Leo ndio naona wazazi hawezi kuwa mwanafunzi wako. Lakini mamake Yesu alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Alikuwa miongoni, hata alikuweko pale, ni mmoja aliyejaa Roho. Haleluya. Mamake Yesu alihitaji Yesu. So wewe ukiomba mama Yesu akusaidie, wewe umeliwa. Hata alihitaji tu msaada kama wengine. Mama Yesu akiwa ndani ya wanafunzi hakuwa special. Hata alihitaji msaada wa Yesu. Alitegemea Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hao wote walikuwa wanafunzi, walifanya nini? Walijaa Roho, wakanena kwa lugha. So inawezekana waamini wote wakiwa pamoja wakajaa Roho na wote wakanena kwa lugha. Haleluya. Acts chapter 1:13. Tutatafsiri hizo vitu kwa mbeleni, hizo mioto nini na nini tutakuwa tukisiangalia. Acts chapter 1:13 to 14.
Mstari wa 13. Hata walipoingia wakapanda orofani.
Utasoma mpaka 15.
Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja.
Kitu cha kwanza, mkitaka mjae roho wote, mnahitaji muwe in one accord. Muwe katika umoja, mkubaliane kwa kimoja. Haleluya. Huyu anaamini hivi, mwingine anaamini si lugha si stahili, haiwezekani kunena wote. Hao waliamini katika kitu moja, walikuwa kimoja. Haleluya. Hawakutofautiana kimaandiko kama leo vile tunafanya. Huyu ako huyu, huyu anaenda huku, anaenda njia hii. Ah, maajabu sana. Ehe. Fika tu 15 ya.
Namba 14. Namba 14 inasema hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali
So wakiomba, walikuwa wanaomba pamoja kwa moyo, bila unafiki, bila kitu ndani.
kwa moyo mmoja.
Ehe.
Pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Yes.
15.
Umesikia hata Yesu alikuweko. Nini mamake Yesu alikuwa pamoja na nani? Na ndugu za nani? Kumbe kuna ndugu za Yesu waliamini Yesu. Haleluya. Tuwapigia makofi hao ndugu. Sasa unakataa nini na wako hai? Kwani unajua walikufa? Eh? Ampigieni Hilary makofi basi. Hilary the best. Namwombea. Tumepitia naye vita zote, shida zote tumekuwa naye. Hajawahi niacha. Haleluya. Anapenda sana. Mungu alikuleta na makusudi. Wamekuwa mvumilivu sana. Tumepigwa hata vita na yeye huyu. Hata ni mmoja alikuwa anaambiwa kwamba mimi huyu ni kama mfanyakazi wangu. Mimi ni wa kumtuma, aenda uwa fulani. Sacrifice fulani. Huyu amepitia maneno, huyu ameyasikia. So ukiona amekaa hapa anatulianga tu, ameyapitia, lakini hakuvunjika moyo. Hakufika mahali aseme hata kama ni ndugu yangu hii mambo wanasema kuna uwezekano kweli jamaa amejiconnect. Yeye alibaki kusema tunamwabudu Mungu wa kweli. So wakati ambapo na mimi nakula matunda ya inji hii, hata yeye ni mmoja atakuwa nakula matunda ya inji hii. Haleluya. Yes, ni wakati nakaa na wafalme, nimealikwa na wafalme, namwambia ile hata hizi sifa siwe kuja uchukue pia, hata wewe uonekania kwa media. Hata anakuja ametokea huko na suti yake na tai. Hivi karibuni ataanza kuvaa suti na tai. Haleluya. Namuona na suti na tai amevaa, amejinyonga kweli, kaunda suti ya nguvu. Na sharpshooter yenyewe ya bei bana. Ametokea huko tunatembea hapa, amenipepea suitcase. Apokee hiyo, si ndio? Yeah, apokee hiyo. So Luka mtakatifu ama mwandishi wa kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume, anarekodi kwamba waliokuweko hapo walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, si ndio? Mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume anarekodi kwamba waliokuweko kwenye ile orofa wakati wa Pentecost walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Anarekodi hivyo. So tunaona walikuwa wanafunzi wa Yesu. So tunaona walikuwa 120 kwa hesabu. 120 kwa hesabu. Hebu nisome Acts chapter 2 verse 4.
Mstari wa 4.
So hao wote 120 walifanyaje?
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wote. So ni chenye nataka tu wote. So wote walisema kwa nini? Kwa lugha. Wote walisema kwa ndimi. So tunaona kanuni ya kutajwa kwa mara ya kwanza, kutajwa kwa hili jambo la kunena kwa lugha. Hakuna mwanafunzi wa Yesu alitengwa katika kunena kwa lugha. Wote walinena, hawakupakuliwa. Ati huyu wacha Petro, viongozi akina mitume hawa mitume walio hao mitume kabisa wenyewe wakubwa hawa watangulie, hawa wanene kwanza. Hakuna aliyetengwa, hakuna aliyepakuliwa, wote walinena. So hiki kipawa kiliwekewa kila mtu, kila mtu alipokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So unajua makanisa leo wanatenga. Wanasema watu fulani ndio wakunena, pastor ndio wakunena na viongozi. Unasikia ndimi si kila mtu anafaa nene. Ndimi ni wale ambao ni viongozi wa kanisa ndio wanafaa wanene tu kwa ndimi. No, no, no. Kwenye kutajwa kwa mara ya kwanza jambo la kunena kwa lugha, Biblia inasema wote wakanena kwa lugha mpya. Haleluya.
So hii inathibitisha kile Yesu anasema wote waaminio. So hizi ishara zote zinaambatana na hao wote waaminio. So ni wote waaminio. Yesu alisema wote waaminio. Na tunaona kutajwa kwa mara ya kwanza kwa kunena kwa lugha, wote walinena. Haleluya. So Yesu hajakosea kwa kusema wote waaminio. Yesu alisema ishara hizi zote zitaambatana na wote waaminio. Na kweli siku ya kwanza watu kujaa Roho duniani wakanena kwa lugha, wote walinena. Haleluya. Sema hata mimi ninanena kwa lugha mpya. Na tena ninafasiri lugha mpya. Nimeshangaa sana Bwana. Sema nimeshangaa sana. Kumbe ninanena kwa lugha. Na tena ninafasiri. Kumbe sio kitu kingumu. Ni rahisi sana. Hello. Hata kama uneni, you are just speak it. Hallelujah. Maana ni uhalisia wako, kesho unaanza, leo unaanza. Hallelujah. So Yesu hakusema wale tu waliokaa kwa wokovu miaka mingi ndio watanena. Maana wengine wanafundisha ati ukishaamini kaa kwanza usubiri, kama wanafunzi kule Yerusalemu, kaa kwanza usubiri hiyo siku ifike. No. Jambo kama hilo kulingana na Paulo, Paulo anasema ukishaamini Roho amekukalia. Ukishaamini tu Injili, Roho amekukalia tayari. Hivyo hakuna cha kusubiri ndio unene. Maana wengine wanasema ukiokoka subiri sasa ndio utanena. No. Paulo anafundisha ukiamini tu pap, mimi naanza kunena lugha, naanza kufurahia matunda. Haleluya. Naanza kufaidika kwa lugha ya Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tunapo peko tu muda kidogo tu, taka kama kidogo tu. So tunapoona mara ya kutajwa kwa mara ya kwanza jambo la kunena kwa lugha, tunaona wanafunzi wote walinena kwa lugha wote, na hivyo inathibitisha kile Yesu alisema, ishara hizo zitaambatana. So kila mtu aliyeamini katika Kristo Yesu anaweza kusema katika lugha mpya, na ni muhimu sana kuweza kufahamu jambo hilo. Kila mtu aliyeamini katika Yesu Kristo anaweza kunena kwa lugha mpya, na tumeona hilo jambo na tumelithibitisha katika maandiko. Haleluya. Acts chapter 10. Acts chapter 10. Tuone hili story yenye iko kwenye nyumba ya Kornelio. Acts chapter 10 43 mpaka 46 kwa haraka.
Acts 10.
So tunaona nani wanafaa kunena kwa lugha. So tunaendelea kuangalia kwa maandiko ni wote waaminio. Acts chapter 10 43 mpaka 46.
Mstari wa 43 unasema, huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba
Nakumbuka ni wakati Petro ametumwa kwenda kwa Kornelio ama kwa nyumba ya Kornelio na akaenda kuhubiri Injili. So hiyo ni Injili chenye Petro ameshaanza.
huyo
Hii ni Injili tayari.
nasema huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Kila amwaminie. So yeyote aliyeamini Injili alipata nini? Alisema wataondolewa kila siku once, kwa sababu ya dhabihu ya mara moja. Tulifundishwa last Sunday na Matthew.
44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Petro alipokuwa anasema maneno yale.
Roho Mtakatifu akawashukia wote
So neno kushukia. Endelea.
waliolisikia lile neno,
So tayari walikuwa wamefanya nini? Wamelisikia neno. Ukijimba sana, manake ni wote waliokuwa wamelipokea hilo neno. Si tu kusikia, waliokuwa maana ni kusikia kuna kupokea na kuamini. So baada ya kulisikia, baada ya kuamini, baada ya kulikubali, tulisema ni neno gani pale la Kigiriki? Not lambano, hilo lingine. Tekomai. Baada ya kuwa wametekomai, wamereceive, wamekubalia, wamekubali, wamekaribisha.
Na wale waliotahiriwa
Wale waliotahiriwa ni Wayahudi.
walioamini
Wayahudi waliokuwa wameamini Injili.
wakashangaa.
So Petro alikuwa ametembea na Wayahudi ambao walikuwa wameamini Injili. Elewa, Kornelio ni mtaifa.
Hakuwa Myahudi, alikuwa mtu wa mataifa mengine. So injili ikahubiriwa kwa mtu ambaye ni mtaifa. Waisraeli walikuwa na mipaka kwamba Wayahudi hawafai kuchangamana na watu wa mataifa. Lakini Petro, Mungu anaondoa mipaka hii ndani ya Petro, anamwambia nenda. So Petro ameenda kuhubiri, na wakati Petro amechukua wenzake Wayahudi waliotahiriwa, hao Wayahudi walijua injili itakabidhiwa kwa watu wa mataifa. So Petro unafanya kazi bure. So wanashangaa kwa sababu itakuwaje naye Mungu amewapa roho kama alivyotupa sisi? Kwani kumekaje? Huyu Mungu anakaje? Hapo ndio neno linathibitika kwamba Mungu hana upendeleo. Haleluya. Endelea.
Wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Wakashangaa So nini kiliwashangaza? Hata mataifa wamemwakiwa, kwa sababu walikuwa selfish. Ni wao tu.
Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha
So walijuaje hao watu wamemwakiwa kipawa cha Roho Mtakatifu? Walisikia wakisema kwa lugha.
na kumwadhimisha Mungu.
So walijuaje kwamba wanamwadhimisha Mungu? Nani atainua mkono ajibu hii? Maana walisikia wakinena kwa lugha, wameongezea wakimwadhimisha Mungu. So lugha haieleweki kwa watu kwenye akili zao. So walijuaje kwamba wanamwadhimisha Mungu? Walifasiri. So walinena kwa lugha wakafasiri. So Wayahudi waliotahiriwa, waliotembea na Petro walishangaa, hata watu wa mataifa number 1 walinena kwa lugha, wakajua so wamemwakiwa kipawa cha Roho. Haya. Aha. Waliponena kwa lugha wakaenda zaidi wakasema walipokuwa wananena kwa lugha tulisikia wakimwadhimisha Bwana. Walisikiaje? Maana lugha haieleweki kwenye akili za kawaida za kibinadamu. Walifasiri. So siku ya kwanza kwenye Biblia watu kupokea kunena kwa lugha, kujaa Roho na kunena kwa lugha. Wananena kwa lugha pamoja na kufanya nini? Kufasiri. Haleluya. Ndizi kitu ya kungojea. Na kutuma na wewe ukifundisha mtu, wacha kumfundisha alafu mwambie, maana niliwaambia we are in the way. Bado tuko safarini kujifunza, si ndio? Hatujafika penyewe. But we are trying, si ndio? We are trying to make sure kila kitu kitakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. So mfundishe mtu mwambie una uwezo wa kunena kwa lugha pamoja na kufasiri leo, si kesho. Na kama tungefundishwa hivyo, haungenena kwa lugha alafu acha kufasiri. Ungeanza kunena nao na unafasiri. Tuko pamoja? Ehe, imeisha. Nilikuwa nimefika wapi?
Nimebaki nasema ndipo Petro akajibu.
Ehe.
Nyingine ni 47.
Nilikuwa nataka tu 46. So hapa Petro alienda kuhubiri kwa watu wa mataifa. Hapa tunaona ni wote watu wa mataifa waliosikia lile neno, waliosikia lile neno walipokea kipawa cha Roho Mtakatifu, wakasema katika lugha mpya. So mataifa hapa ni watu wasio Wayahudi. So number 1, kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, manake hawa watu waliamini Injili, wakakaliwa na Roho na wakalambana, wakachukua kila ambacho kimekaa ndani yao tayari, wakafanyishia kazi. So inamaanisha hivi, mtu anaweza kuja kanisani leo akahubiriwa Injili na akaamini leo, kuamini Injili manake ni unakaliwa na Roho, akapokea Roho Mtakatifu akamkalia, akasaliwa mara ya pili, akapokea uzima wa milele. The same same day, that moment akaanza kusema kwa lugha mpya. Manake anapogundua kwamba amekaliwa na Roho, anapogundua amepokea kitu cha utofauti ndani yake, anakichukua hicho kitu, anaanza kukifanyishia kazi. Haleluya. Tutajifunza vizuri huku mbeleni. Tutajifunza nini maana ya kukaliwa na Roho. Tutajifunza. Haleluya. Ni misemo tu. Hizi lugha zinakaa zinachanganya, lakini ni kitu rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Wayahudi waliokuwa wametahiriwa walishangaa kwa sababu ya wa mataifa nao wamepokea. So kulingana na mstari wa, hebu soma 43. Kulingana na mstari wa 43.
Sema huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie.
Kwa jina lake huyu manabii wote wanamshuhudia. Huyu ni nani? Huyu nani?
Yesu Kristo. Ukirudi nyuma, Yesu ametajwa kule.
Kila ya kwamba kwa jina lake kila mwaminiye atapata ondoleo la dhambi.
Jina la Yesu ni nini? Kwa jina lake kila aaminie. Watu wanaamini kwa jina gani? Herufi.
Kazi timilifu.
Sasa ukipayuka mitaani ukisema Jesus Jesus na hujaamini jina la Yesu, hilo si jina la Yesu lenyewe, si ndio? Mamoka ni jina la Yesu ni nini? Ha? Wote watakaoliamini katika jina la Yesu Kristo wanapata ondoleo la dhambi. Jina la Yesu ndio nini? Kazi ya Yesu timilifu ni gani? Kufa. So kuna matukio yalifanyika, si ndio? Alifufuka tu. So unaacha hiyo wapi? Na kuketishwa kwake, si ndio? Alikaa wapi? Mkono wa kuume wa Mungu Baba wapi? Ndani ya mwamini. So dhabihu ambaye ndiye Kristo, Yesu alipotoka kwa ufufuo ndio alikuwa amefanyika kuwa nini? Sadaka na nini? Na dhabihu ya kufanya nini? Kuondoa dhambi. So alipokaa ndani yetu alitusafisha. Ndio sababu Biblia inasema alitusafisha kwa damu yake. Damu ya Yesu ni nini? Come on.
Maisha, uhai wake, roho,
Damu ya Yesu ni nini? Uhai wake. Roho. Roho wa Mkristo, Maisha yake.
maisha yake.
Mpigeni makofi Bwana. Hiyo ndio damu ya Yesu. Nimekaaje? Tuko pamoja? Wewe umeshaijua hilo? Wewe huoni kabisa wewe ni kifua mbele kwa sababu unajua hilo. Ni wangapi sasa hivi wananyunyiza, tunaachilia, tunamwaga damu Yesu, tunawafunika, tunawafunika. Kumwaga damu Yesu ni kuhubiri Injili. Kunyunyiza damu ya Yesu ni kuhubiri Injili. Kama uhubiri Injili haunyunyizi, haufuniki. Si ndio? Maana damu ya Yesu sio kimiminika. Damu ya Yesu ni maisha ya Yesu ndani ya mtu. So ukisikia nimesafishwa kwa damu ya Yesu, maana nimekaliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliye mtakatifu kwa kukaa kwangu amenisafisha. Nimesaliwa na yeye. Mimi ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu ataka nzuri ya makofi watu wa Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Tutakuja na part 2. Part 2 B D. Uniombee hiyo Sunday tukue tuende kwa tusonge zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hatujasonga na sitaki nikule muda.
Umesema kulingana na mstari wa 40, hiyo paragraph ulikuwa unaandika.
Hiyo 43, nilisema kulingana na mstari wa 43 ambao tumesomewa ni kwamba walihubiri Injili. Petro alihubiri Injili, wote wakaamini wakasaliwa mara ya pili. Kulingana na mstari, yani huo mstari wa 43 unatuonyesha kwamba maana Yesu alisema ishara hizi zitaambatana na wote waaminio. Na tunaona kwa nyumba ya Kornelio watu wamepokea roho, watu wamekaliwa na roho, wamenena kwa lugha. So hawakupokea tu roho, kuna kitu kwanza, tekomai ilitangulia. Tekomai ilitangulia cha 43. So tekomai iko kwa 43. Walitekomai, walipokea roho, kukaliwa kwa roho. Maanake mstari wa 43 unatuonyesha kwamba Injili ilihubiriwa, wote wakaamini wakasaliwa mara ya pili. Hivyo wote waliosikia Injili wakaamini walinena kwa lugha mpya. Kila ambacho Petro anakisema, sitaki kwenda huko, tutaendelea next time. So 43 tu ni kuandika kwamba ni kwamba walihubiri, Petro alihubiri Injili, wote wakaamini wakasaliwa mara ya pili. So mstari wa 43 unatuonyesha kwamba wote waaminio watahubiriwa nini? Injili. So Petro alihubiri Injili, wakatekomai, wakaamini, wakapokea, wakasaliwa mara ya pili. Na kusaliwa mara ya pili, hivyo manake wote waliosikia Injili, wote walioamini Injili, wote hivyo wote waliosikia Injili wakaamini walinena kwa lugha mpya. Walinena kwa lugha mpya. Wote. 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 So tuna kazi ya kufanya kwenye hiki kisasi. Tunafaa tuhubiri Injili Mpaka badala ya vijana kwenda kusema you must go, lesa cruse lepra, wakitembea mitaani wananena kwa lugha. Wasijae nguvu zingine, wajae nguvu za Mungu, si ndio?
Hallelujah.
Na mimi naomba tu wakuwe confusion next week. Wakati tu wana na mapango na mapango, alafu wengine wanaanza unaweza kuta kama kuna ndani humo wale waliamini injili na wajielewi, walipuke kwanza kunena kwa lugha. Wajae roho. Bwana Yesu asifiwe. Zima TV, zima TV. Zima TV.